Majaliwa anawasili. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa anawasili. Waziri Mkuu ameambatana na Mama Mary Majaliwa. Waziri Mkuu ameambatana na Mama Mary Majaliwa. Asante.
Sisitiza na amini iwapo kila Mtanzania atalikamata hili kuhakikisha kwamba tunaungana naye katika kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, basi Tanzania yetu itafika mbali.
Anayewasili hivi sasa ni mama yetu Mama Anna Mkapa. Mama Anna Mkapa naye anawasili hivi sasa. Karibu sana.
Na kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyosema, yeye ni rais Mama Anna Mkapa, mjane wa hayati Benjamin William Mkapa, ndiye na yeye amefika hivi sasa. Kila mmoja kikweli ana huzuni kwa upande wake. Maana yawezekana Mama Anna akakumbukia pia ya kwake, lakini pia akakumbuka kwamba amempoteza kijana makini hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na chingine zaidi, Grace pamoja na Sam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tunaye hivi sasa, ambaye ni mwanamama makini, na kila mmoja amekuwa akijenga imani kwa sababu alikuwa karibu na hayati Dr. John Pombe Magufuli, na tunaamini kwamba mengi alijifunza kutoka kwa hayati. Na unaambia unapokaa na waridi basi nawe huache kunukia, nawe utanukia tu. Wewe tuna matumaini kwamba mwanamama huyu atajitahidi na kuhakikisha kwamba Watanzania hawatadondosha tena machozi kuendelea kumlilia, na baada ya hapo basi kila mmoja atashika kazi kwa ajili ya kuomba na kuliombea taifa pamoja na kumwombea hayati Dr. John Pombe Magufuli kulala salama na kupata pepo njema huko anakokwenda. Sam, umekaa kimya kwa muda mrefu.
Aziza, nimekuwa nikitafakari hapa, tunaweza tukaona viongozi mbalimbali wa dini, kila mmoja akiwa
Tunaendelea kupokea viongozi. Anayewasili hivi sasa ni Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu Mheshimiwa John Samuel Malecela akiambatana na mwenza wake Mheshimiwa Anne Kilango Malecela.
anatafakari. Waziri Mkuu na makamu wa kwanza wa rais mstaafu John Malecela, mzee wetu hayo, akiwa naye anawasili katika uwanja huu wa Magufuli Chato mkoani Geita. Bado Mwenyezi Mungu amempa nguvu, unaweza ukamwona pale amempa nguvu, na ni moja kati ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa katika kutoa ushauri kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Anaenda kuketi, Mwenyezi Mungu amempa nguvu, na Watanzania pia wanafurahi kumuona na kwamba naye ameungana na Watanzania katika siku hii ambayo Grace Kingalame na Aziza Hassan ni siku ambayo hama kweli dunia pia inaitazama namna ambavyo shujaa wetu anataagwa leo, ataenda kupumzishwa. Shujaa ambaye kiukweli tumezungumza mengi sana juu yake, na leo kwa kweli ni siku nzito sana kwetu wa Tanzania, lakini Mwenyezi Mungu ameendelea kuwa nasi na ameendelea kutusaidia, kutupigania, kuhakikisha kwamba tunafika.
Viongozi bado wanaendelea kuwasili. Anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiambatana na mwenza wake Mheshimiwa Salma Kikwete.
Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete pamoja na
Karibuni.
Mkewe Mama Salma Kikwete.
mkewe Salma Kikwete wanawasili uwanjani. Unaweza kuona pale wanawasili uwanjani, wanaonyeshwa mahala pa kuketi na
Na mara nyingi Mheshimiwa Magufuli alikuwa anasema Kikwete asingetaka niwe rais nisingekuwa rais. Ni mtu ambaye alimpokea kijiti, leo anakuja kumzika kijana wake.
Grace Kingalame na Aziza Hassan inatufundisha kwamba katika haya maisha ya duniani kuna namna ambavyo wewe unapaswa huwe baraka kwa mwenzako, kwamba usipende tu wewe. Alisema kwamba Magufuli kati ya wote wale anafaa kwamba yeye atuongoze, na akatoa ridhaa na Watanzania pia wakaamua, na akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafundishwa kwamba tuwe baraka kwa watu wengine, kwa yeyote tunayemuona kwamba anafaa, basi katika jambo lolote, si katika nafasi tu ya uongozi, bali hata katika jamii na nafasi za familia na mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuzungumza na mtazamaji. Sasa tukuache kidogo, na kisha kama kuta jambo lolote litatokea tutakujuza hapo baadaye.
Kwaya, ninaomba tumpokee Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Na mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC, kiongozi anayewasili sasa katika uwanja huu wa Magufuli hapa Chato mkoani Geita ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi anawasili hapa, anasalimiana na viongozi waliokwisha kutangulia kufika katika eneo hilo, naye anaketi katika kile kiti mahususi ambacho aliandaliwa.
Waheshimiwa viongozi wakuu wa kitaifa, waheshimiwa viongozi wa dini, ndugu waombolezaji, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akiambatana na Mama Mariam wanawasili ukumbini hapa. Asanteni.
Tuendelee kuwasikiliza kwaya wakiendelea kutuimbia nyimbo za maombolezo. Na mtazamaji, kumbuka tu hii ni misa maalum ya mazishi inayofanyika hapa katika uwanja wa Magufuli wilayani Chato mkoani Geita, ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na bango kubwa kabisa pale mbele likisomeka Buriani Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, uliyezaliwa mwaka 1959 na kufariki tarehe 17 Machi 2021, jemedari mwamba wa vita, kiongozi ambaye alikuwa hana hofu na chochote linapokuja suala la maendeleo kwa taifa lake na Afrika nzima. Ni rais wa Zanzibar huyo na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa ameketi sehemu yake. Tuendelee kuwasikiliza kwaya kwa nyimbo za maombolezo. Naam, mtazamaji, unaendelea kutazama matangazo haya ya moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya Magufuli hapa wilayani Chato, na kidogo tu ni kukumbushe safari ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kisiasa kidogo tu aliyoianza mwaka 1995, mwaka ambao
Anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa amefuatana na mkewe Mama Siti.
Naam, kabla sijakujuza hilo, kiongozi anawasili hapa, kiongozi mwingine katika eneo hili la viwanja vya Magufuli na ni rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi Alhaji, naye akiwa amekuja kwa ajili ya kumwaga kijana wake mdogo wake ambaye alikuwa rais wa awamu ya tano, na hapo anawasalimiana na Dr. Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya nne, naye amekwisha kuketi basi katika lile eneo maalum alilokuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuketi ili aweze kushiriki vizuri ibada hii. Nilikuwa nakukumbusha safari kidogo ya kisiasa ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyechaguliwa kuwa mbunge kwa mara ya kwanza mwaka 1995